Maji sasa ni zamu ya GODY YANGA ambaye tayari Yanga wamefungua msimu kwa goli 5-0, alama 3, nafasi ya pili wakiwa nyuma mchezo mmoja na kinara klabu ya Simba mwenye pointi 6, magoli 6 na magoli mawili ya kufungwa.
Kinara wapi bwana? Kinara wapi? Kinara wapi? Mtu yuko kwa muda, wewe unazungumzia about kinara. Kinara saizi alikuwa analinga kwa sababu ya goal difference. Na goal difference leo tayari hapa imeachwa kwa mechi moja tu. Ukija mchezo wa pili hapa tunazungumzia mambo mengine kwamba kama haja screenshot table hivi mpaka sasa hivi taarifa zimfikie kwamba mchezo wa pili wa Yanga ukichezwa pale kwenye table ndo anashuka na ndo anaondoka moja kwa moja mpaka ligi inaisha. Kwa hiyo saizi pale anadengua dengua ndani ya siku mbili tatu, afanye mpango wa screenshot table yake, na sio yeye. Table tunazozizungumza ni mbili. Wa screenshot table ya points ya bingwa wa ligi na yule ambaye amekaa kwenye nafasi ya kuongoza kwa magoli ajue kwamba mchezaji ambaye ameingia msimu huu mechi ya kwanza, Hafiz Konkon, striker wa Young Africans ambaye atamaliza kama top scorer, na yeye table yake ya screenshot kabisa kwamba na yeye aliwahi kuongoza kwenye wafungaji kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Unamaanisha Faisal?
Yeyote ambaye anajijua kakaa kwenye table screenshot, ndio huyo wa kwanza, anemfuatia
Faisal ana goli 3. Jean Baleke goli 2.
a screenshot na table yake, kwa sababu Hafiz Konkon ameanza ligi rasmi na ligi imeanza leo.
Kwa maana yake mrithi wa Fiston Mayele ndio tulimuona leo Konkon.
Kaka, sisi Young Africans ambavyo tumesajili, tumeleta wachezaji ambao wanatakiwa wasaidie Yanga kumaliza kama mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, mabingwa wa FA ya Tanzania, lakini watu ambao wataifikisha Yanga mbali kwenye Champions League msimu huu. Hatujaleta mtu ambaye tutamkompea na mchezaji mwingine kwa type ya aina ya mpira atakaocheza. Nilishalizungumza hili mara nyingi. Mastriker wanatofautiana type ya kucheza. Anavyocheza Mayele, nadhani unaweza ukatafuta Afrika nzima ukamkosa mtu ambaye anacheza type ya Mayele, lakini haimaanishi kwamba hakuna mastriker wengine ambao wana uwezo kuscore kumzidi Fiston Kalala Mayele. Hafiz Konkon ni striker ambaye ni goal poacher, mtu ambaye anafunga tu. Ukimpa dakika 90 hat-trick kwake ni kitu cha kawaida, ambapo Mayele alikuwa akicheza kupata hat-trick inamchukua muda sana. Yani anaweza kafunga hat-trick kwenye maisha yake yote aliyocheza Tanzania, sidhani kama amefikisha hat-trick 3. Amefunga kama ni hat-trick zimezidi ni 2 au 1. Lakini Hafiz Konkon kaka, nakwambia mimi leo ndani ya mechi 10 akipewa dakika 90 mechi 5, Hafiz Konkon ana hat-trick. Kwa namna ambavyo Young Africans wanacheza, unaona mashambulizi zaidi ya 30 kwenye mchezo mmoja. Tunashambulia mashambulizi zaidi ya 30. Huyu kafungwa 5, lakini namna ambavyo tumekosa clear chance zaidi ya chance 10 ambazo ni za wazi ambazo ungeconvert kuwa goli. Ukimpelekea mzungu anakwambia hapa, ukimwanzisha Hafiz Konkon akiwa labda na Clement Mzize, kwa namna ya hate yao ya kwenda hewani, kwa namna ambavyo Mzize ana uwezo kumtulizia mtu mpinzani, kuna goli nyingi sana Hafiz Konkon ana uwezo kuscore kwenye mchezo mmoja. Ni swala la muda. Kwa hiyo ambaye yuko kwenye table ya top scorer apige picha akaeke kwenye nyumbani kwao, akaeke ukutani kabisa, kwa sababu Hafiz Konkon akianza kufungulia bomba tunahesabu mambo mengine.
Ambacho nimekipenda nataka tuzungumze, watu wamekuwa wakijadili mchezaji mmoja mmoja, hasa wanaoingia wapya kwenye kikosi cha Yanga na namna ubora wao ulivyo. Kwa Zouzoua, wewe kwako umemtazama kwa jicho gani la kiufundi? Kwa sababu wapo ambao wanamweka kwenye daraja la Zidane wa Bongo na vinginevyo. Kwako ni kiungo wa daraja gani?
Yani wallahi lazim nikitaka kumzungumzia Pacome kwanza lazima nimlaani shetani, audhu billahi minashaitani rajim, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwenye macho yangu live kwa mara ya kwanza namuona ambaye ana uwezo mkubwa sana. Zouzoua Pacome akiwa kwenye eneo la midfield ya chini kwenye nambari 6 anakuwa ni Xavi Hernandez, sio kiungo yule namba 6 ambaye unaweza kumfananisha na kina Claude Makelele, hapana. Anakuwa ni Xavi Hernandez, mtu ambaye anapiga pasi nyingi na anaiondoa timu kwa urahisi sana. Lakini akiwa anacheza kwenye eneo la juu nambari 8 anakuwa ni kama Andres Iniesta au Yaya Toure, anateleza kama kambale, anapiga pasi kwenye mashimo mashimo ambayo wewe huyategemei, namna ambavyo anatani mpira, yani una enjoy kuiona ile soka. Lakini akiwa kwenye eneo la namba 10 ndo pale anabadilika kabisa, anakuwa Zinedine Yazidi Zidane Zizou, master wa mpira. Why tusi enjoy? Sisi tuna enjoy wananchi kumuona mtu kama Pacome MVP kutoka Ivory Coast. Unaona dabo yake anayocheza na Stephane Aziz Ki Magician inavyokuwa tamu.
Pale ndo unaamini kwamba ASEC Mimosas tunachukua watu na watu wanalipa.
Watu wanasema kwamba nafasi ya Shomari Kibwana ofisini kumekuja kazi, kwamba Yao Yao ni daraja la juu sana kwa beki wa upande wa kulia, na hata yeye mwenyewe Shomari kuna sehemu inaonekana maandishi akiweka kwamba kazini kwangu jamani kuna kazi. Namna unavyomtazama wewe Yao Yao,
Kwanza niseme nampongeza Kibwana Shomari kwa kuligundua hilo, na maana amekubali challenge. Unapoletewa challenge kwenye eneo lako na ukakiri kwamba ili challenge iliyokuja ni kubwa, ina maana wewe hauwezi kwenda kwa mganga. Wewe utapambana mazoezini kukopi, kuadapt vitu ambavyo mwenzako anavyo na kuvileta kiwanjani kwa mashabiki, na wewe wakuone kwamba umeimprove kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Nampongeza kwa sababu nimeona kwa wapinzani wetu Madunduka namna ambavyo waliletewa mpinzani kwa ajili ya kukuchallenge. Wao wanampeleka kwa mganga, mchezaji akikaribia mechi anaumwa, mechi ikiwa hakuna mzima anaonekana mazoezini anacheza vizuri, lakini ikikaribia Aubin Kramo, kwani Aubin Kramo kapigwa misumari, sio peke yake.
mchezaji gani Godi? Au Bin Kramo kapigwa misumari?
Misumari aliyopigwa Aubin Kramo ilimkuta nadhani hata nani Mwenda, sijui Israeli Mwenda, Israel Patrick Mwenda ilimkuta. Yaani mtu analetewa challenge, hakubali kwamba nimeletewa challenge ambayo ni kubwa kuliko yangu, ili niweze na mimi kuadapt vile vitu ambavyo mwenzangu anavyo, nionyeshe uwezo mkubwa. Wao hawakubali, wanaenda kwa mganga kama Kasimu mganga, sijui usiende kwa mganga, uende kwa mganga. Na wewe sasa uonekane unapata nafasi, mwenzio hapati. Ili upate nafasi, mwache mwenzio acheze na wewe ucheze, uonyeshe, kwa sababu mashindano yako mengi. Kaka, Young Africans msimu huu tutakapofika kwenye hatua ya makundi ya Champions League, tutakuwa na mechi nyingi za Champions League, tutakuwa na mechi za ligi kuu, tutakuwa na mechi za FA. Nani anatakiwa enjoy? Wataenjoy wachezaji. Ukicheza wewe kila siku, kuna sehemu utapwaya, utakuja kuonekana umechoka. Kule kuonekana umechoka, utaonekana hujui, kumbe umechoka kwa sababu unatumikia sana. Hiyo ndo ambavyo wanashindwa wenzetu wapinzani, na sisi ndo tunapowazidi. Unaona wakina Shabalala namna ambavyo wamekimbizwa na Mtibwa Sugar walivyoshambuliwa. Utagundua kwamba ushambuliaji wao ni kwa sababu wanataka kucheza wao kila siku. Lakini ukimwacha mwenzio acheze, kubali challenge. Kibwana kakubali, kaandika kabisa kazini kwangu kuna kazi, na ameonyesha kwamba yule amekubali uwezo ambao amekuja na mwenzie, atapambana nao mazoezini, atakuja kuonyesha kwenye mechi. Huo ni utofauti kati ya Yanga na Madunduka.
Hongera kwa ushindi.
Kila la heri na natakia usiku mwema.
Amin.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.